Gavana wa Bomet Joyce Laboso ameaga dunia akiwa na miaka 59. Amefariki baada ya kuugua saratani kwa muda na kutafuta matibabu Uingereza, India na katika Nairobi Hospital ambapo alikuwa amelazwa hadi kifo chake.
Upweke wa kiti hiki katika ofisi ya Gavana Laboso ukiashiria pengo kubwa aliloliacha. Ni kiti ambacho kwa muda wa miezi mitatu sasa kimemkosa mwenyewe tangu alipokwenda Uingereza kwa matibabu. Kabla ya maradhi kuanza kuathiri afya yake, ukakamavu wake kwenye kazi zake za ugavana na kama mmoja wa wanawake watatu walioandikisha historia kwa kuchaguliwa kuwa magavana, haukushtaki lolote kuhusu hali yake ya kiafya. Laboso alionyesha ujasiri kwenye kazi yake licha ya ugonjwa, asikosekane machoni mwa wananchi kwenye shughuli za kaunti na za kitaifa.
She's actually suffered for a long time, but we've kept it under wraps. She did not want it to deter her duty and all the things that she was doing. So she was very strong, and we can only reciprocate that by also being stronger for her at this time and moment.
Mwezi jana kinara wa ODM Raila Odinga alipomtembelea ndipo kuugua kwa Laboso kulijulikana na umma. Laboso akionekana kuwa mchangamfu kwenye picha ambazo alipigwa akiwa na Raila na balozi wa Kenya Uingereza Manoah Esipisu. Laboso alilazwa katika hospitali hiyo kwa mwezi mmoja kabla ya kusafirishwa kwenda India kwa matibabu. Alirejea nchini wiki mbili zilizopita na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya Nairobi.
Siku 10 iliyopita nilimtembelea yeye hapa katika ICU, lakini hakuweza kunitambua vizuri na alikuwa ako kwa uchungu zaidi.
She asked me about what was going on in Bomet. She asked me about whether she could go home. And with Edwin here, we told her everything was under control and all she needed to do was to look after herself and give opportunity to doctors to look after her.
Laboso akizidi kupambana na ugonjwa wa saratani na kuonyesha matumaini ya kurejea kwenye majukumu yake ya ugavana.
With the amount of pain that she was going through, with the level of medicine that she had to be given so that she can overcome the pain, I think God has finally rested Joyce.
Familia, jamaa, wafanyikazi na marafiki wake Laboso wakikabili wingu jeusi la mauti. Wanawe watatu na mumewe wamempoteza mama na mke waliyemdhania atanusurika na jinamizi la saratani. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.